Wapendwa, karibuni tena kwa kipindi chetu cha Kaya na Jamii. Ijapokuwa tumepoteana kwa muda watazamaji wetu, lakini nimekuweko kwa shughuli zingine. Bwana amenineemesha kabisa, nimewakoza kabisa wapendwa, nimetamani pia kuwachulia hali, lakini nimerudi, nasema Bwana asifiwe sana. Wapendwa, neema ya Mungu inatutosha sisi wote. Na pia kule manyumbani ningependa pia kuambia kwamba nimerudi na niko salama. Kwa hivyo wapendwa, karibuni ili tuweze kuendelea pia na kipindi chetu cha Kaya na Jamii. Leo tunaangalia juu ya mambo yanayohusiana na madeni. Madeni, madeni, madeni. Madeni wapendwa, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na madeni? Napenda kuweza kuleta hoja hiyo ili tuone kwamba katika maisha yetu ya kijamii tunajaribu sana ikiwezekana tuende sawasawa na neno la Mungu. Basi tuombe wapendwa. Baba mpenzi, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante pia kwa kipindi hiki cha Kaya na Jamii. Asante pia kwa wasikilizaji wetu katika maeneo mbalimbali. Baba wa mbinguni, endelea kutupa sisi wote neema na mibaraka, na utusaidie ili nyumba zetu ziweze kustawi, nyumba zetu ziboreshwe na neema yako, ili hatimaye tuweze kuwa na jamii ambayo inalija jina lako. Mapenzi yako pia yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kulingana na kitabu cha Methali 22 aya ni ya 7. Of course tutasoma mafungu mengine kuhusiana na kulemewa na madeni, lakini hebu tuanzie mahali hapa. Inasema, tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake amkopeshaye. Ni nini hii ambaye Mungu anataka ujue? Mpendwa, kama vile ambavyo tajiri ndiye ana uamuzi juu ya maskini, kama vile ambavyo tajiri anavyomtawala maskini, anaweza kumfanyia chochote, anaweza kumpeleka popote, anaweza kumwamulia hata vile ambavyo atakula, vile atakavyolala, vile atakavyovaa, anamuamulia. Maana yake ni kwamba maskini hana la kufanya, hana la kusema mbele ya tajiri. Tunazungumzia tajiri wa vitu vya kawaida, kama ni kifedha, kama ni uwezo, kama ni nguvu anazo. Hivyo hivyo na maskini na upungufu wake na kutokuweza kwake, vile ambavyo anaweza kutawaliwa. Hapa mpendwa, kuna kitu ambacho Mungu anatamani ujue, ya kwamba kukopa unaweza kopa. Kukopa unaweza kopa, maana kuna kukopa ya uungwana. Unakopa kwa sababu utalipa, na tena utalipa kwa muda wa makubaliano vizuri. Na kuna kukopa kule ambako unaendelea, unaendelea, na tena hauna uwezo wa kulipia. Lakini kwa sababu maisha lazima yaendelee, bado unafinywa, bado unalemewa, bado haujiwezi, bado unarudi mahali pale. Mwandishi wa Methali anasema utakuwa mtumwa wa yule ambaye anakukopesha. Maana yake yeye ndiyo mwamuzi, yeye ndiye anakutawala, yeye ndiye anakuelekeza, yeye ndiyo kila kitu katika maisha yake. Na hakuna kitu mbaya mpendwa kama kuwa mtumwa wa mtu mwingine. Kwa sababu kama umekopa kupita vile unaweza kurudisha, hauna vile ambavyo unaweza kujiendelesha, hakuna vile ambavyo unaweza kuamua peke yako maisha yako, hakuna vile ambavyo utasema mbeleni mwa yule aliyekukopesha. Si yeye ndiye anakutawala, si yeye ndiyo mwenye kusema, si anakupeleka vile anavyoona. Pengine mnakutana mahali, pengine anakupata mahali, mnaongea na wazee wenzako, mnaongea na wamama wenzako, Akifika yale madeni, mizigo ya wewe kutolipa yote yanainuka. Yeye sasa ndiye anakuwa msemaji. Wewe tena unaanza kujikunja, unajiondoa, unakuwa baridi. Kwa nini? Kwa sababu utasemaje na vile ulivyo ni kwa sababu ya huyu. Vile pengine unaongea ama vile unavaa ama vile unakula ni kwa sababu ya huyu ambaye amekufanya uwe hivyo. Hautakuwa na kitu mpendwa, hautakuwa na kitu. Na ndio maana Mungu hafurahii jambo hili. Mpendwa mtazamaji, Mungu anatamani uyaishi maisha yako sawasawa na mipaka yako ya uwezo wa mahitaji na uwezo wa mapato, ili usilemewe na mizigo. Utakaa wapi? Utakuwa kero, utakuwa mzigo, hautakuwa na heshima, kwa sababu heshima yako yote imeishia kwa madeni. Watu wanaposema na we naye unaongea nini? Wacha kujifanya umemaliza deni. Kwa nani ulikuwa na deni? Kwa nani ulikuwa na deni? Kwa nani? Na vitu vya namna hiyo. Katika kaya na jamii tunaandaa watu wetu, tunakumbusha na wapendwa ya kwamba usitawaliwe na mtu kwa sababu ya madeni. Ishi maisha yako, usiishi maisha ya madeni mpaka ukakuwa mzigo mahali pa kazi, ukakuwa mzigo mahali pengine kule kwenye umekodesha kuishi, kwa maduka ya wenyewe, milangoni mwa wengine, unakuwa mzigo. Wanapokuona wanashindwa, sijui leo amekuja kusema nini. Maana katika vitabu vya dukani umeandika chumvi, umeandika kiberiti, umeandika mafuta taa, umeandika sabuni, umeandika kalamu ya mtoto, umeandika, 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 umeandika. Na pengine kale kamshahara kanapokuja ama ile fedha inapokuja, unapokawa hata haitoshi, alafu tena unaanza tena maraundi mengine ya kukopa. Mpendwa, jambo hili si mzuri. Utakuwa mtumwa ya watu wengine. Na mtumwa ni nani? Mtumwa ni mtu ambaye amejiuza. Mtumwa ni mtu mwenye amejiweka mikononi mwa wengine, wamwamulie maisha, wamwamulie kukaa, wamwamulie kusema, wamwamulie kukula, wamwamulie kuvaa, wamwamulie kutembea. Kwa nini unajiweka mahali pa namna hiyo? Biblia inakataa. Na sio hiyo peke yake mpendwa. Neno la Mungu pia linasema katika Methali 25 aya ni ya 17. Anasema, miguu yako isiingie kwa nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai akakuchukia. Utachukiwa kwa area mpendwa. Mtu wa madeni huchukiwa kabisa, maana itabidi ujifiche, itabidi usionekane. Unaenda quarantine, wewe mwenyewe unajiwekea lockdown. Unaona hiyo story? Wewe mwenyewe unajifungia, kwa sababu ukitaka kutembea unajua utakutana na wahusika. Mahali ambako kuna jambo ambalo linaleta watu wote mahali pamoja, wewe hauendi kwa sababu dhamiri yako inakushtaki mpendwa. Biblia haijakataa kuenda kwa jirani. Anasema enda, lakini kwa kiasi. Zuia miguu yako kutoendaenda kwa majirani. Utafanya familia yako kuwa watumwa, utafanya familia yako kuwa mizigo kwa watu, utafanya nyumba yako ieleweke, ijulikane vibaya kwa area. Mpendwa, wewe ni mtu wa maana. Ishi maisha yako, jizoeshe kuwa na vitu vyako, hata kama ni vichache, hata kama ni uwezo wako ni mdogo, lakini usiishi kwa madeni. Unalemaza familia. Maana ili pengine mama apatie uji watoto, itabidi aende kwa jirani. Ili pengine mama apate kachumvi, itabidi aende kwa jirani. Ili mama pengine akitaka kuenda kwao, lazima aombe kakitambaa kwa jirani.
Friend, jambo hili si mzuri. Jambo hili linafanya familia yako inaonekana mbaya, inakuwa kero machoni pa wengine. Ni nini ambayo Mungu anatamani ujue? Ni kwamba kuna uwezekano mkubwa ukakopa kulingana na uwezo wako wa kulipa tena kwa wakati, ili uhifadhi heshima kabisa, ili uhifadhi uwepo wako miongoni mwa wengine. Kwa sababu hata hawa mahali ambako unaenda kukopa si ni watu kwani wao hupata namna gani? Na hebu nikuambie kitu ambao hujajitayarisha. Iwapo mpendwa, wewe baba, wacha tu tukusie baba, maana wewe ndio kichwa, wewe ndio umelemewa na madeni. Alafu kwa bahati mbaya, maana dunia hii haijui hiyo, ukufe. Familia hii unaiacha wapi? Nani ambaye atakuja kukukomboa? Nani ambaye atasema kwa kweli wacha tumsaidie jamaa huyu? Watu wanajiondoa kwa sababu wanasema hiyo madeni alikuwa anakopa akipeleka wapi? Na hapo ndio sasa unaweka familia yako kwa njia panda. Mpendwa, dunia hii haijui ati wewe ni maskini, ati wewe ni nini, ati kwa sababu ati ilikuwa ikawa. Hapana. Nenda na uwezo wako. Sisi wote ni wapitaji. Jua linapotoka linatokea kila mtu. Mpendwa, Mungu hakutakii mizigo hiyo. Mizigo hiyo ni abiria ambaye hawahitajiki katika maisha yako. Na pia ningependa kutahadharisha wale marafiki ambaye mara nyingi wanakuwa karentas. Sikieni sasa, maana kuna uwezekano mwenzako akitaka kuchukua loan anakimbia kwako, anakuambia tafadhali nichasie hapa tuniwekee kidole. Si unajua tunafanya na wewe, alafu unajua na hii vitu tunatengeneza tengeneza tu. Hey, wewe karanta, sikia katika Methali 22 aya 20 na nafikiria ni 26, anasema usiwe mmoja wa wao wapanao mikono au walio wadhamini kwa deni ya watu. Nasikia hiyo story. Kuwa mdhamini, karanta, mpendwa, watafilishisha kwako, watakukausha. Kabisa. Hiyo jamaa akipotea, wewe ambao ulimchasia, wewe ambaye ulimwekea kidole, wewe ndio unatafutwa kabisa. Elewanga mambo haya vizuri wapendwa. Hiyo ndio uzuri wa neno la Mungu. Mungu alikuweko kabla wewe hujakuwa, na maneno haya yakaandikwa kwa faida, kwa kuchenga, kwa kuonya, kwa kushauri, kwa kuelekeza watu. Kuna uwezekano mkubwa ukanisimamia kabisa. Then kwa bahati mbaya ninafutwa mahali ambako nilikuwa ninatarajia kupata fedha kama kawaida, pengine nilikuwa nimeajiriwa, alafu niwe nikirudisha fedha za wenyewe salon. Lakini sasa nimefutwa, lakini sasa nimekufa, lakini sasa nimepata accident, lakini sasa mambo yameniendea kinyume. Karantas, wale wadhamini, wale waliopana mikono. Ndugu yangu, sikia hiyo story nakwambia, itakusaidia mahali. Kabla haujakuwa karanta, fikiria vizuri kabisa. Si mbaya, sisemi tusifanye, lakini fanya pia kwa werefu. Ikiumana, kwa nini Mungu ameandika maneno kama haya? Ni kwa sababu kuna uwezekano mkubwa chochote kikatokezea. Watu ambao tunakuwa wadhamini wao, wengine ni walevi kabisa, wengine wanaharibu zile loans, wengine wanazitumia kwa njia mbaya, wengine wanachukua loan ili watumie kama vile ambavyo unajua hiyo, si kwa kuinvest kwa kitu kizuri ama kitu cha dhamana ambacho kitarudisha. Then baada ya pale mambo inaenda mrama sekemuneke, wewe utahusika pakubwa. Mpendwa mtazamaji, Rafiki yangu katika kaya na jamii, si kwamba hatupendi kuona watu wakisaidiana, lakini pia chukuanga tahadhari, ukielewa kwamba yakienda hivi itakuwaje. Utaweka familia yako kwa njia panda. Maana wapendwa, ni vibaya wakati ingine vitu vyako nyumbani vinavyokuwa auctioned. Umelemewa na madeni, umeshindwa. Watu wanaingia asubuhi, naona gari inajaa pale, na mara nyingi huwa ni Land Rover. Unaona wanajaa kwa gate. Hapa ndio kwa nani? We mwenyewe ambaye ulikopa vitu vya wenyewe unaelewanga hiyo story mbele ya kila mtu. Wanaanza kuambia watu wa nyumbani mwako, hebu tokeni, tokeni kwa viti. Wanaanza kufuruta furuta mamesa, wanafuruta furuta masofa, TV ndio hiyo safarini na mapulangeti na kadhalika. Mpendwa, sielewanga story kwamba dunia hii wakati ingine jua linaweza anguka na lisitoke vyema kwako kesho yake. Kabisa. Kwa hivyo kuwa karantaa si mbaya, lakini elewa yule ambaye wewe umekuwa mdhamini wake ni mtu wa aina gani. Usikubali kusaini saini tu vitu kwa sababu una mkono wa kutumia. Mikono ingine enda pole pole. Mpendwa, tuko kwa madeni. Tunaangalia uzito wa kukufanya kuwa mtumwa na kuharibu familia yako na kukosesha matumaini familia yako na kufanya familia yako watamani kama hawangesaliwa na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo hayo. Na wakati ingine pia kuna uwezekano wewe baba ukawa na mama ambaye anapenda madeni simply because uko kazini. Yeye akitaka nini anaenda anaandika, akitaka nini anaenda anachukua, akitaka nini anaenda anachukua, akitaka kupeleka kwao anaenda anachukua. Na kadiri anapofanya hivyo, huenda hamjakaa mkakubaliana, hamjakaa akakuelezea. Utakuja kustukia tu unaletewa gharama ambaye haujui. Hivyo ndio vile pia ndoa zingine zinaingia mchanga, maisha yanakuwa magumu, watu wanatamani wasiendelee kuishi maisha ya ndoa ya namna hiyo, maana mwenzako amekuweka mahali ambako haungewekwa. Tafadhali, katika heshima yote ya maisha ya jamii, tusifanyane watumwa. Hapana, awe mama awe baba, hata pengine nyinyi wote ni wafanyikazi. Mama anachukua loan, baba anachukua loan, alafu kwa bahati mbaya jambo linawapata wote wakati mmoja. Mtaendaje? Mtafanyaje? Watoto wenu, familia zenu, mtawaelekezaje? Mtakinusuru kivipi kutokana na hali ambayo mko ndani? Leo tunazungumzia madeni kabisa. Na katika madeni haya mpendwa, ni vizuri kukopa, lakini jipange pia, ukielewa ya kwamba utakinyima kwa kiasi, utakifinya kwa kiasi, ili kwa makusudi mzigo huu ukuondokee salama. Na pia baada ya hapo kuna vitu ambavyo madeni haya yamekupa inaonekana. Invest wisely wakati unaenda loan, wakati unaomba vitu vya wenyewe, chukua, lakini viwe na mpangilio bora kwa ajili ya kesho. Na hata baada ya kulipia bado unaweza kuona matunda ya wewe kuchukua loan. Ninapoendelea mpendwa, neno la Mungu linasema katika hiyo aya ya 27, aya ya 27 katika Methali 22:27. Nafikiri hata mambo mengine ilikuwa tumeyaelezea, lakini kwa ajili ya kusoma tu inasema kama huna kitu cha kulipa, kwani akuondolee kitanda chako chini yako? Kama hauna kitu cha kulipa, kwa nini wakuondolee kenye ulikuwa unatumainia kenye ilikuwa kimebaki? Mwandishi huyu mpendwa ameweka kila jambo ambalo linaweza kukupata kutokana na madeni. Unajua wanaweza kuja kwako na wakafagia Mpaka ile ilikuwa unatumainia. Kama vile mwandishi anasema kwamba wanaweza wakachukua mpaka na kitanda. Maana yake ile chochote kile ambacho ulikuwa maisha yako yote bado inaangalia, kama vile ambavyo unategemea kitanda wakati wa kulala. Hiyo pia inachukuliwa. Sasa umebaki na nini? Mpendwa, ni kwa sababu ya madeni. Na kuna marafiki wengine ambaye hawajui kudai. Anaongoja saa ile ambao pengine anakupata kwa watu. Nimekutafuta sana, nimekupigia simu haushiki, kumbe wewe iko hapa. Hebu tumalize ile vitu. Hebu tengenezanga ile. Wesi, ile deni tafadhali nataka deni yangu. Tengeneza hiyo maneno. Unaona vile sasa unakuwa mtumwa. Sasa wewe tu unakutaka watu wasisikie, unajaribu kuzungumza sauti ya chini, unajaribu kuzuia asiendelee sana watu wasisikie, lakini naye anainua inua sauti watu wasikie kwamba unadaiwa. Umekuwa mkora, hauchukui simu, wanakuandikia text messages haujibu. Unajifanya ulikuwa mbali na simu. Mpendwa, unakuwa mzigo. Wanakupeleka vile wanakupeleka. Kwa nini? Kwa sababu una madeni. Nao unatawaliwa na aliyekukopesha. Umekuwa mtumwa, umekuwa mtumwa wake. Maana haujiwezi, maana haujielewi, maana hauna namna, unapelekwa vile ambavyo unavyopelekwa. Neno la Mungu mpendwa, katika kipindi cha Kaya na Jamii kinakusaidia uishi maisha yako. Hapana ishi maisha ya jirani. Hapana. Usitegemee kupanga mambo yako na mfuko ya fulani. Hata kama ni ndugu yako, hata kama ni wazazi wako, usijipangie maisha yako na mifuko yao. Tafuta yako. Kwa sababu dunia hii Mungu alisema tutakula kwa jasho. Ukikubali hiyo mpendwa, ukikubali jasho, mahitaji yako utajiendesha, uwezo wako utajibeba, maisha yako utajipeleka. Unafanya uamuzi wako binafsi, ukijipimanisha na uwezo ulio nao. Mpendwa, ningependa nisikupeleke mbali sana, ila tu ninatamani pia ya kwamba ujue madeni ni abiria mbaya kabisa. Umewahi kuona kwamba kwa matatu watu wanashukishwa barabarani? Umewahi kusikia kwamba walimtoa nje na mizigo yake kwa nyumba? Umewahi kusikia kwamba amefungwa kwa sababu ya mambo fulani? Ni kama madeni pia. Ni kama madeni pia. Jipange usije ukapangwa. Jipepe usije ukapepwa. Ujitume usije ukafanywa kuwa mtumwa. Mpendwa mtazamaji, Mungu akusaidie sana. Tuko duniani, tunaishi kwa neema ya Bwana. Penda huyo Mungu, maana yeye ndiyo hapendi kabisa uwe na mizigo ambayo inakupita. Na ndiyo sababu ya Kaya na Jamii ndani ya madeni. Na ndiyo sababu tunaambiana juu ya mambo kama haya ili uyajue kwa faida yako mpendwa, hasa mtu ambaye ni Mkristo. Kwa Mkristo ni heshima kivyake. Elewa neno la Mungu vile linavyokuelekeza. Kwa nini? Kwa sababu una heshima ya neno la Mungu ambalo linakusaidia. Mungu akusaidie sana mpendwa. Mungu akubariki rafiki yangu, dada yangu. Usijali ya kwamba dunia haijakuendea vizuri. Hapana, tuna Mwokozi anayeelewa. Na ndiyo sababu ya kipindi cha Kaya na Jamii. Tunapenda tuweze kuomba ili kwamba maneno haya yapate kibali maishani mwetu. Tuombe. Baba na Muumba wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu maneno haya ambayo umetuandikia ni ya kweli na ni hakika na ni amina, ili yaweze kuwa ya maana tukiyawekea maanani. Mambo mengine yanakuwa mageni sana, lakini Baba wetu, kwa sababu ni fundisho ambalo natamani watu wako waweze kujua, lifanye liweze kupata nafasi moyoni, lifanye liweze kupata nafasi masikioni, ili Baba wa mbinguni tukaishi kulingana na mipaka ambayo umetupatia. Na wale ambao tayari wamezama katika vilindi vya madeni, Mungu wasaidie.
Mungu wawaelekeze, wanusuru, ili wasiwe watumwa na watumwa milele, hata wakatamani kufa. Mapenzi yako itendeke. Asante pia kwa waelekezi wetu wa TV Magharibi, wabariki wanapoendelea kuhudumia watu. Mapenzi yako itimizwe kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mpendwa, ningependa kukomea pale kuhusu abiria asiyehitajika ambaye anaitwa deni. Jina langu ni Pastor Raphael Nyongesa, Bungoma SDA Church. Nambari yangu ya simu ni 0726 415 660. Pastor Nyongesa. Usikubali kutawaliwa.